Welcome guys in US Challenge in Rockford, Illinois. And we got here Martin Classic, Mandi Classic, Mseti Mseti, Princess Debbie, Destin, White Divine, Cedric, Rich Da Chris in US Challenge, Rockford, Illinois.
Yoko Mandi na Basili.
C91.
Tunarudi tena katika episode yetu ya Don TV. Jina langu ni Albertine Machimu Alma. Leo hii nimetinga maeneo ya Rockford. Niseme kwamba uweze kukaribia pale ulipo mpenzi mtazamaji wa Don TV. Naamini kwamba utakwenda kusikia vizuri sana kutoka kwake Mandi Classic ambaye anakwenda kuiwakilisha vyema, ambaye anakwenda kufanya vyema katika nchini Marekani. Karibu sana ndugu.
Asante sana.
Labda ningependa kujua mawili matatu kutokana na siku ya leo. Siku ya leo tumekwenda kuona hapa, labda kuna tukio gani?
Siku ya leo tuna party ambayo ni sherehe ya kusherekea siku ya wapendanao, Valentine Day. Na hisi ndo sababu tuko hapa.
Na kwanza umependeza sana, muonekano wako mzuri sana, nimeufurahia.
Asante sana.
Najua kwamba leo ni siku ya Valentine's Day, japokuwa kwamba wengine walisherehekea hapo tarehe ya 14, lakini pia naamini kwamba sio mbaya sana kwa sababu wengine wamekwenda kusherehekea siku ya leo, na ningetamani kujua leo umekwenda kuambatana na nani, kwa maana siku kama ya leo naamini vikongwe kama nyinyi mnakwenda kuambatana na watu wazuri wazuri, watoto wazuri wazuri. Umeambatana na nani kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo nilikuwa nimeambatana mimi na nyimbo zangu tu kwa sababu ya kuwaburudisha watu. Kwa hiyo ni siku ambayo ya wapendanao na nimesherekea vizuri na nashukuru Mungu kwamba kila kitu kimeenda sawa.
Ningependa kupata mrejesho kidogo kurudi nyuma hapo ulipoanzia mziki wako. Umekwenda kuona labda kuna ugumu gani katika mziki wako na unafanya mziki wa aina gani?
Mziki naufanya ni mziki wa Congo Flavor niseme, mziki wa kizazi kipya.
Okay.
Lakini pia ugumu ambao nimekutana nao tu nahisi kwamba ni changamoto ambazo zipo kwangu, sio tatizo. Ukiachilia sisi ni Wakongomani tuna mziki wetu wa asilia kama zile rumba. Kwa hiyo kumchange mtu kwenye rumba mpaka kumleta kwenye Congo Flavor kidogo inakuwa na changamoto. Kwa hiyo ila tu mwitikio ni mzuri, watu wanaitikia na mambo yanaenda sawa.
Naamini kwamba mwitikio ni mzuri, lakini pia tungetamani kujua kwamba ni wimbo gani ambao umekwenda kutambulisha wewe kama Mandi Classic?
Wimbo wangu wa FRESHMA.
Freshman, umekwenda kumshirikisha mtu yeyote katika wimbo wako?
Ya, kwenye wimbo huo tumeshirikiana na Martin Classic.
Martin Classic. Okay. Na I hope kwamba watazamaji right now wanakwenda kufuata vyema, lakini pia tungependa kujua kwa sababu wengi zaidi wanapenda sana kufuatilia mambo yako, lakini pia leo kama una nafasi kubwa zaidi, ungetamani kuambia nini wale ambao wanakwenda kufuata right now, labda kukitoka ngoma hii inaweza ikafuatia ngoma hii?
Kwanza ni washukuru wote ambao wameendelea kunisupport na kunifuatilia, na wale ambao wanitambui tu, mimi naitwa Mandi Classic, ni mwanamuziki ambaye nafanya mziki wa Kongomani, Congo Flavor katika lugha ya Kiswahili. Ni wahombe tu kwamba wanisupport, nimekuja vizuri, nina ngoma nzuri na nina kazi nzuri ambazo nakwenda kuzifanya kwa kuiwakilisha nchi yetu, lakini pia kuwaburudisha. Kwa hiyo waendelee kunisupport, wanifuatilie kwenye mitandao yangu. YouTube ni Mandi Classic, Instagram Mandi Classic, Facebook Mandi Classic. Ya, kuna vingi vikubwa vizuri vinakuja, kwa hiyo please support yao ni muhimu kwangu.
Kwa hiyo unatarajia nini labda baada ya kuona kwamba umepokelewa vizuri, labda unatarajia nini, matarajio yako yakoje hapo mbeleni?
Matarajio yangu ni kufanya mziki ambao utakwenda kuiwakilisha nchi na mziki wa kukwenda uende mpaka kimataifa. Yaani watu waelewe kwamba kuna mwanamziki wetu yupo Marekani anafanya hichi kwa niaba ya nchi.
Siku ya leo naamini kwamba umekwenda kupata nafasi nzuri ya kwenda kuongea na Don TV. Unaweza kuambia nini wale ambao wanakwenda kutazama right now kupitia Don TV?
Nawashukuru sana, waendelee kufuatilia Don TV kwa sababu ni TV ambayo kabisa inafanya kazi kwa juhudi. Watangazaji wanauliza maswali muhimu, kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza katika Don TV. Na support yao ni muhimu kabisa katika hizi kazi.
Asante sana. Naamini kwamba kwa yule ambaye anakutazama right now, kwa sababu una mashabiki wengi, I hope kwamba upo vizuri katika mziki. Yule ambaye anakutazama kwa sasa, unaweza ukamwambia nini?
Ananitazama, naweza nikamwambia kwamba nafanya mziki wa kizazi kipya na ani support, nahitaji support haswa ya mashabiki.
Asante sana. Huyo alikuwa Mandi Classic. Mpaka hapo niseme kwamba sina la ziada, nikutakie sherehe njema na mafanikio mema katika mziki wako.
Asante.